Asalamu alaikum, natumai ubuheri wa afya. Hii ni Mawimbi ya Michezo inaangazia kila aina ya michezo. Hiyo jana kulishuhudiwa baadhi ya mechi ya klabu bingwa bara Ulaya. Sio hayo tu, bali pia magoli 20 yaliweza kutoa kimiani, huku Arsenal wakiendeleza msururu wa matokeo mazuri. Manake hiyo jana hawakufungwa goli lolote. Licha ya hayo, hiyo jana kulishuhudiwa mechi ya SportPesa League ambapo vijana wa Nicholas Mioti Nairobi United walimtandika Bandari anayotokea kule Coast magoli 3-1, huku mchezaji Enoch Machaka akiwa miongoni mwa wafungaji. Sio hayo tu, bali pia turejee sasa kule ugaibuni. Andamana nami sako kwa bako nikupatie taarifa kamili michezoni, manake ni Mawimbi ya Michezo inaangazia kila aina ya michezo, taswira kamili kutoka nyanja tofauti tofauti. Sio haya klabu bingwa bara Ulaya tutakuwa tukiangazia hapa nyumbani ya SportPesa League. Tega sikio ndi langu likiwa mdomo nacho chako sikio. Andamana nami sako kwa bako, bega kwa bega, nikupatie taarifa kamili. Hii hapa kina cha taarifa. Katika tuanze na ligi hapa nyumbani ya SportPesa League ambapo mwana Nairobi United aliweza kumtandika Bandari magoli 3-1, huku wachezaji Enoch Machaka, Buregea pamoja na waliweza kuifungia timu hii ya Nairobi United. Naye mwana Bandari aliweza kufungiwa na Ojunga ambaye aliweza kutia kimiani goli la Bandari. Kipindi cha kwanza kiliweza kutamatika sare ya goli 1-1. Kipindi cha pili mwana Nairobi United aliibuka mshindi kwa magoli 3-1. Na hii leo kutashuhudiwa ngarambe ya mwana Kenya Police akipiga mechi yake ya nne, manake hajakuwa akipiga mechi yake ligi kwa kuwa alikuwa akishiriki mechi za kombe la Champions League Africa, na pia leo atakuwa akipiga mechi yake ya nne, manake atakipiga na Sofapaka mechi yake mida ya saa 9 alasiri pale ndani ya uga wa Police Sacco Stadium. Ileo mkufunzi mpya Dusan Stojanovic atakuwa akipiga mechi yake ya kwanza kama mkufunzi rasmi, manake Etienne Ndayiragije aliweza mkataba wake uliweza kutamatika na maafande hawa. Kando na hayo sasa ligi imesimamaje? Mwana Kakamega Homeboyz anaongoza na alama 14, amecheza mechi 7. Gor Mahia bingwa mara 21, Mighty Kogalo anamfuata nambari 2 na alama 13, amepoteza mechi moja tu. Mechi ya kwanza alitandikwa na Bidco na akafuatiwa kwa ukaribu na FC Leopards alama 12, mechi 6 amecheza, hajapoteza mechi yote yeye na Kenya Police mafande. Alafu Posta Rangers ni 4 na alama 12, amecheza mechi 7. Wanafunzi wake Sami Pamzo Omolo. Bidco United anashikilia nambari 5 na alama 11, amecheza mechi 6. Naye Nairobi United anamfuatia kwa ukaribu na alama 9, amecheza mechi 5 sawia na Tusker nambari 7 na alama 9. Ikumbuke kuwa huyu Nairobi United hiyo jana alikuwa nambari 12, lakini baada ya kumtandika Bandari United akapanda kwenye jedwali hadi nambari ya 6, na bado angali na mechi zingine manake bado anawakilisha taifa katika mechi za kombe la mashirikisho CAF Confederation. Tuweke hao pembeni sasa, tuangazie kule ugaibuni, tupae kwenye himaya ya kimataifa, na ni kwamba katika mechi za klabu bingwa bara Ulaya baadhi ya mechi zilisakatwa hiyo jana. Arsenal akimtandika Slavia Prague wa anayetokea kule Jamhuri ya Czech Republic magoli 3-0, huku mchezaji Bukayo Saka akifungua ukurasa wa mabao akifunga penalti pamoja na Mikel Merino ambaye alifunga kupitia mpira wa kichwa pamoja na mguu kuunganisha, akafunga magoli mawili na kuipatia Arsenal ushindi wa jumla wa magoli 3-0. Kando na hayo, wanafunzi wake huu ni Vincent Kompany, Bayern Munich wanaendeleza msururu wa matokeo mazuri, manake hiyo jana walimtandika Paris Saint-Germain, huu ni bingwa mtetezi wa klabu bingwa bara Ulaya, magoli 2-1. Wamelipisha kisanzu, manake msimu jana alimtandika, manake katika kombe la dunia FIFA Club World Cup PSG alimtandika Bayern Munich na kumwacha akimtonesha kidonda kwa magoli 2-0. Hiyo jana alilipisha kisanzu Bayern Munich, na kwa sasa takriban mechi 16 Bayern Munich hawajapoteza tangia, hawajapoteza wala hawajatoka sare, wamekuwa tu wakishinda wakishinda chini ya mkufunzi Vincent Kompany. Liverpool naye alimtandika Real Madrid goli 1-0 huku mchezaji Alexis Mac Allister akifunga goli kupitia kwa kichwa.
Kupitia kwa mpira wa ikabu kutoka kwa uni Szoboszlai, Dominic Szoboszlai ambaye alileta cross safi. Mechi hiyo yani washambulizi wa Real Madrid hawakufanya lolote. Mchezaji kama Kylian Mbappe yani alijaribu kuonyesha makali yake, lakini hakufanya lolote, pamoja na Vinicius Junior alitoka na bila kupiga shoti lolote wala kuzalisha goli lolote, kupiga assist lolote. Sio huyo tu, bali pia safu yote ya ulinzi ya Real Madrid hiyo jana walikabidhiwa vilivyo na mabeki wa Liverpool, Virgil van Dijk, Ibrahima Konate pamoja na kijana mchanga Conor Bradley ambaye alimdhibiti kweli kweli. Huu ni kiungo, huu ni mshambuliaji wa Real Madrid Vinicius Junior. Tuachane sasa na haya Vinicius ya Real Madrid kutandikwa akiwa Anfield goli 1-0. Mechi nyingine ilikuwa ni ya Tottenham Hotspur wakiwa nyumbani Tottenham Hotspur Stadium walimtandika Copenhagen ambaye anatokea kule nchini Ubelgiji magoli 4-0, huku mchezaji Brennan Johnson alifunga goli na kando na kufunga goli alipatiwa kadi ya nyekundu dakika ya 57. Micky van de Ven, Odobert pamoja na Joao Palhinha walikuwa miongoni mwa wafungaji wa timu hii ya Tottenham Hotspur. Tuachane sasa na Tottenham Hotspur. Kwingineko ni kuwa Atletico Madrid akiwa Estadio de Metropolitano Stadium alimtandika Union St Gilloise magoli 3-1, huku mchezaji Alvarez, Conor Gallagher pamoja na Llorente wakifungia timu hii ya Atletico Madrid. Kando na Atletico Madrid kulishuhudiwa na ngarambe nyingine. Ngarambe ambayo ilisakatwa hiyo jana ni Bodo Glimt akiwa nyumbani dhidi ya AS Monaco. Bodo Glimt akapoteza goli 1-0, huku mchezaji Balogun akiifungia timu ya AS Monaco goli muhimu, goli la ushindi. Sasa jedwali imekaaje ya ligi ya klabu bingwa bara Ulaya? Bayern Munich yuko kileleni na alama 12, hajapoteza mechi yote. Arsenal anamfuata kwa ukaribu na alama 12, ingawaje kwa magoli goal difference ndo anatofautiana. Ana alama 12, PSG alama 9, Inter Milan alama 9. Kisha kuna mechi ambazo zimeratibiwa hii leo jioni mida ya saa 2 kasorobo nchini Azerbaijan. Washiriki wanawakilisha timu hii ya nchi ya Azerbaijan, huu ni Karabag atakipiga dhidi ya Chelsea. Chelsea ambao hivi sasa Pedro Neto anauguza jeraha, leo atakuweko. Hii leo ni kinda yule Estevao Willian huenda akaanzishwa. Kando na Chelsea, Inter Milan mida ya saa 5 atakipiga dhidi ya Kairat Almaty anayetokea kule nchi ya Kazakhstan. Naye Club Brugge atakipiga dhidi ya Barcelona, huku Club Brugge anawakilisha taifa la Ubelgiji. Newcastle anashikilia nambari ya 11 atakipiga dhidi ya Athletic Club anayetokea nchini Hispania. Newcastle atakuwa nyumbani dhidi ya Athletic Club ndani ya uga wao wa St James Park. Manchester City, mechi kubwa, ngarambe kubwa, mechi babu kubwa itashuhudiwa leo mida ya saa 5 ndani ya uga wa Etihad Stadium. Manchester City wakimkaribisha Borussia Dortmund. Borussia Dortmund amekuwa akisajili matokeo mazuri, manake kwa sasa anashikilia nambari 10, nambari 9, naye Manchester City nambari 8. Yaani hii leo kuna kibarua, manake itakuwa ni mechi kubwa. Hiyo jana kulishuhudiwa kadi tatu ya nyekundu. Luis Diaz licha ya kufunga magoli mawili na kuipatia Bayern Munich ushindi muhimu, alipatiwa kadi ya nyekundu dakika za majeruhi, dakika ya jioni. Naye Brennan Johnson hata baada ya kuifungia timu ya Tottenham Hotspur na kufungulia ukurasa wa mabao alipatiwa kadi ya nyekundu pamoja na mchezaji wa Bodo Glimt ambayo Bodo Glimt walipoteza mechi yake dhidi ya AS Monaco goli 1-0. Haya, sasa tuachane na hayo yote ya klabu bingwa bara Ulaya, ligi ya SportPesa, ligi hapa nyumbani ya FKF. Na sasa mchezaji kinda wa Paris Saint-Germain Nuni Desire Doue aliweza kutuzwa kama mchezaji chipukizi bora wa msimu uliopita. Manake ali chini ya miaka 19 aliweza kupatiwa lile taji la mchezaji chipukizi bora. Ni anatokea nchi ya Ufaransa na anapigia timu ya Paris Saint-Germain. Sasa tuachane na haya yote, nimefika ukingoni. Nimeshagonga gogo kwako, umesikiliza, umetega sikio ndi ukasikiliza mlio wake. Mie nafahamika kama mwanamichezo Davidowskyh Floski. Imekuwa ni mawimbi ya michezo, nimekuvushia kutoka hapa taasisi ya elimu ya Jewel Professional College. Natumai umetega sikio ndio ukaandamana nami sako kwa bako hadi sasa nimefikia ukoko wa habari zetu. Sina budi la kutamatisha kutoka hapa. Hii ni jiji kuu. Mpiga picha wangu atakuwa na kuonyesha mandhari hapa na pale kutoka hapa. Ile ni barabara ya Thika inateleza, haina msongamano wote. Alafu hii ni jiji kuu. Mandhari hapa iko shwari, ni jua tu, mida ni ya saa 8 unusu. Sina budi la kutamatisha. Mimi nafahamika kama mwanamichezo Davidowskyh Wafloski. Gonga gogo hadi usikie mlio wako. Kwa kadri neema itakavyotupatia nafasi hiyo, kesho pia ni siku.